Ya wapi?
This is fact.
Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Yes. Talk with English. I'm talking English and you're coming to talk with me nini nonsense here and you. What is wrong with you? Yes.
Wewe unasema nini nonsense?
Anasema na niongeleshe Kizungu bwana.
Sasa Kisungu ambayo imekulemea hapa tu.
Na nimenilemea wapi? Si ongea Kizungu.
Tuendelee, tuendelee, karani wa koti.
Namna gani wewe?
Kuna jinsi tatu ya kujitetea.
Sitaki Kiswahili.
Basi ondoka, mimi nimewacha nimalize kazi yangu.
Toka toka mheshimiwa malize mambo yake. Mheshimiwa ongea mambo yako huyu atoke hapa.
Karani wa koti unaweza kaa chini.
Kaa chini kama hujui Kizungu. I don't deal with local people. Come on.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu.
Ndio mheshimiwa. Hata wewe ongea Kizungu, hata wewe simletea hata wewe. Sawa. Nyinyi watu.
Yaani wewe utakuja hapa kutulazimisha vile unataka wewe ndio si tufanye.
No, but sisikii Kiswahili vizuri mheshimiwa.
Na wewe unaongea nini wewe?
Sikia, lazima ukae kimya usikize vile matokeo ya kesi yako itakuwa, na utatuamrisha hapa ati tuongee ile lugha wewe unataka.
It's okay.
Wewe ni nani kwanza?
It's okay. I'm just a single man.
Just a mere thief, car thief.
Yes. Yes, and you are calling me thief. Do you know you are assaulting me? It's okay.
I'm assaulting you where? Where have I assaulted you?
Okay, it's okay. I will come with my lawyer.